Marafiki zangu wengi bana wamekuwa wakiniuliza hili swali, nikasema nikifika pia pale kwenye Kanyasi Digital nitajaribu kushare pamoja na watazamaji. Maybe si rafiki yangu peke yake ambaye anapata hili swali la mara kwa mara na anashindwa kupata majibu. Kuna maneno ambayo watu wanasema kuhusu Mohamed Doumbia kwamba ni moja kati ya usajili bora ya Young Africans kufanya kwa namna anavyocheza na vitu kama hivyo. Lakini swali linaloulizwa, Mohamed Doumbia, uhatari wa Mohamed Doumbia uko wapi? Yaani tunamwona ni mchezaji wa kawaida uwanjani, tunamwona ni mchezaji ambaye hivyo yani yupo tu uwanjani, lakini kila mmoja anamsifia. Siri ama uwezo wa Mohamed Doumbia aswa uko wapi? Mimi nitakupa maeneo makubwa matatu ambayo yanamfanya Mohamed Doumbia kuwa hatari. Jambo la kwanza ni mchezaji ambaye anausoma mchezo kabla ya kufanya maamuzi. Always waga tunasema central attacking midfielder look up, back to the shoulder. Lazima uwe kama na side mirror, kwa maana uwe na uwezo wa kuangalia kwenye mabega yako na uskani uwanja kabla mpira hujakufikia, huo umeufanyia maamuzi. Waga tunasema extraordinary player anafanya maamuzi sekunde 15 ama 10 kabla mpira hujaingia mguuni kwake. Means kabla mpira hujafika kwake anakuwa anajua anaenda wapi. So hiki ni kitu cha kwanza ambacho Mohamed Doumbia ako nacho, uwezo wa kuskani uwanja na uwezo wa kusoma mchezo kwamba hapa anahitaji kupiga pasi za namna gani. Lakini jambo la pili, huyu jamaa sio ball carrier, lakini anajua kupiga pasi za hatari. Ball carrier ni mtu wa namna gani? Ball carrier ni mchezaji ambaye anapenda kukaa na mpira, anapenda sana kufanya dribbling. Lakini Doumbia si mtu wa namna hiyo. Doumbia ni hit and run person. Pasi imefika, anajua anaipeleke wapi kwa wakati sahihi. Na hiki ni kitu ambacho kimekuwa kikimpa ufanisi mkubwa sana. Uwezo wake wa kupiga pasi ndo silaha yake ya kwanza. Siku ambayo atapatikana mtu wa kumdhibiti Doumbia asipige pasi, ndo siku ambayo Doumbia atakuwa ametoka mchezoni. Jambo la tatu ambalo naliunganisha mambo mawili, uwezo wake wa kufanya fence pamoja na physical ability yake. Ni mchezaji ambaye ni mdogo mdogo, lakini physical ability yake ni kubwa sana. Yuko more physical kiasi kwamba zile migongano, kuchukua mpira mguuni kwake ni kamzozo. Mind you, sio ball carrier, lakini kuchukua mpira mguuni kwake ni kamzozo. Lakini ana uwezo wa kufanya fence. Mchezaji ambaye si mzuri sana kwenye kufanya, of course anaweza akawa ni mzuri kwenye dribbling, lakini hatujamuona akifanya hivyo, lakini akawa mzuri sana kwenye feint. Maana yake ni nini? Uhakika kumdanganya mtu yoyote ni mkubwa sana. Na jambo la mwisho kama bonus ni killer, ni pass killer. Anaweza kupiga pasi ya kuamua mchezo na anaweza kupiga shuti la kuamua mchezo. Huu ndio hatari wa Mohamed Doumbia. Na wewe pia unaweza ukaniongezea hatari nyingine ambazo umeshaziona kwa Mohamed Doumbia. Mimi naitwa Almachius Kanyasi, asante and bye bye.